Oh yes, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, naomba nikukaribishe, nikwambie karibu sana. Yes, usisahau kubonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele. Hii itakufanya wewe kuwa mwanafamilia wa Saduka TV na utaweza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Saduka TV. Saduka TV tunasema ni kazi na burudani. Oh yes, kuanzia stori zote za michezo, siasa, hard news na hata udaku utazipata kutoka hapa hapa. Tunahakikisha tunakusogezea kiganjani mwako kiurahisi kabisa. Bwana, story ambayo niko nayo juu ya meza yangu ni kuhusiana na mwanamuziki Lavalava, mwanamuziki ambaye tunafahamu yuko chini ya recording label ya WCB, licha ya kuwa kumekuwa na utata siku za hivi karibuni kuwa huenda mwanamuziki huyu akawa amechomoka kwenye lebo hiyo ya WCB, kwani kwanza ni kwa muda mrefu sana hatujamsikia wala hatujamuona akisapoti kazi za wenzake ambazo amekuwa akizitoa pale WCB. Hatujamuona akimsapoti hata bosi wake Diamond Platnumz, kwani kumekuwa na kawaida ya wasanii wa WCB kuposti nyimbo mpya za msanii mwingine pindi pale zinapokuwa zinatoka, lakini kwa Lavalava amekuwa kimya sana, kimya sana. Kimya hiki ambacho kimeweza kuibua maswali mengi sana kwa mashabiki. Kwa mashabiki wa muziki wa Lavalava, lakini WCB pia. Na kumekuwa na sintofahamu, huenda mwanamuziki huyu kukawa na kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia ambacho watu wengi hawakielewi. Matukio haya yamekuwa yakiendelea kujitokeza. Kwanza juzi kati alifuta picha zote ama posti zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Kitu ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi sana. Wakasema kuna nini? Je, ni kiki au labda kuna ngoma mpya inakuja ya Lavalava? Lakini mpaka hivi sasa ni kimya, kwa sababu tumezoea wasanii wa Wasafi wanapokuja na ngoma mpya wanakuja na vikikikiki fulani hivi. Kwa hivyo watu wakafikiria hii ni kiki bana, aweze kuzungumziwa, aweze kutrend, alafu kisha aachie dude lake, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa Lavalava hajatoa ngoma. Unaona bana, lakini ameendelea pia kuposti kwenye Insta story maneno kama akinipenda mama inatosha na vitu vingi sana ambavyo vimeibua utata. Lakini kutoka kwenye vyanzo mbalimbali zinasema kuwa Lavalava hivi sasa sio memba wa WCB, lakini kuna vitu tu vinambana vya kimkataba kuweza kujitoa kwenye lebo hiyo, kwa sababu tayari amekuwa na ugomvi na bosi wake Diamond Platnumz. Kwa hivyo mikataba yake imemfunga sana Lavalava, kwa hivyo hawezi kujitoa kwenye lebo hiyo, kwa sababu kama atajaribu kutaka kutoka pale Wasafi ama WCB, maana yake kwamba Lavalava hatakiwi kutumia tena jina la Lavalava. Sijui umeelewa. Kitu cha kwanza, hatakiwi kutumia jina Lavalava kwa sababu Lavalava tayari ni linamilikiwa na record label ya Wasafi, kwa hivyo hana haki ya kuweza kulitumia. Muona bana. Lakini kitu cha pili, akaunti zote ambazo anazimiliki za Instagram, YouTube, sijui Twitter pia haziko chini yake, ziko chini ya lebo ya Wasafi, yani chini ya Boss Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine, account ya YouTube. Account ya YouTube pia haitokuwa haki yake kwa sababu iko chini ya Wasafi WCB. Sijui umenielewa bana. Lakini kitu kingine, ngoma zote ambazo amewahi kuzitoa Lavalava hazitokuwa haki yake, hatoweza kuzimiliki, zitaendelea kuwa chini ya WCB. Kitu kingine ambacho kinambana kwenye mkataba Lavalava ni kwamba endapo atataka kujitoa Wasafi, itabidi awalipe Wasafi ama WCB fidia ya mamilioni ya fedha.
Hii inatukumbusha kipindi Harmonize anatoka pale Wasafi, aliweza kulipa pesa ndefu sana, takriban milioni 500, lakini pia aliweza kuacha baadhi ya vifaa vyake kama kampuni yake ile Zoom na nini, unajua ilikuwa ya Harmonize ile, akaweza kuwakabidhi Wasafi na ikamilikiwa na Wasafi ama WCB. Harmonize ndipo hapo sasa alipoweza kuwa huru na kuendelea kutumia jina la Harmonize pamoja na ngoma zote ambazo aliwahi kuzifanya nyuma kuwa haki yake. Si umeelewa bana? Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vimeendelea kumuumiza Lavalava na kushindwa kujitoa kabisa kwenye recording label ya Wasafi. Lakini kiukweli kuna tatizo kati yake yeye pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Tatizo ambalo halijafahamika linasababishwa na nini au limetoka wapi, kwa sababu kwanza hajaonekana kwa muda mrefu na crew yake, hajaonekana akisapoti ngoma za bosi wake wala za wasanii wengine wa WCB. Alafu pia kwa muda mrefu hajaonekana akiposti kwenye page ya Instagram. Lakini kingine ameweza kufuta posti zote. Lakini kingine ambacho kinakuja kuongezea hapa ni zile posti za Insta story ambazo zimeonyesha kabisa dhahiri Lavalava yuko kwenye mgogoro na uongozi wake wa WCB. Nini ambacho kinasababisha yote haya? Lavalava amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawapewi kipaumbele kwenye recording label ya Wasafi, kwa sababu tumeona hata kimuziki amekuwa akisuasua sana. Ngoma za Lavalava zimekuwa haziendi sana sana, yani zimekuwa hazipewi promo kwa sababu haifahamiki sababu ni nini ambayo inafanya ngoma za Lavalava kutokwenda sana. Lakini kitu kingine bana, ni producer ambaye alikuwa anafanya kazi za Lavalava ambaye ni S2Kizzy pia inasemekana wako kwenye mgogoro na Lavalava. Sijajua mgogoro wa nini, lakini utaufahamu baadaye. Tutaendelea kukuletea, tutaendelea kukujuza nini ambacho kiliwafanya watu hawa wawili kuingia kwenye mgogoro. Lakini leo bado tunaendelea kumchambua Lavalava ambaye tunamfahamu. Siku za hapo nyuma alionekana akiwa kwenye mapenzi na mwanamuziki Lulu Diva. Nini kilitokea? Nini kiliendelea? Hatufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea. Lakini leo tunachambua kuhusiana na kazi yake ya muziki. Lavalava ni miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kutajwa na mameneja kama Sallam SK kuwa hawajawahi kurudisha hata nusu ya pesa ambayo imetumika kumbrand, ya pesa ambazo imetumika kugharamia kazi zake za kimuziki. Kwa hivyo Lavalava ameonekana kabisa ni miongoni mwa wasanii ambao wanatia rosi ama wanatia hasara kwenye recording label, kwani muziki wa Lavalava unasemekana kuwa haujarudisha hata robo, hata nusu, hata robo tu, nusu kubwa sana, hata robo ya pesa ambayo ilitumika kumbrandi ama pesa ambayo imekuwa ikitumika yeye kurekodi, kushuti video na vitu kama hivyo. Huenda hii ikawa ni sababu kwa sababu anatumia gharama kubwa, lakini muziki wake hauendi, nyota yake iko down sana. Huenda ikawa ni sababu ya wao kuweza kumblock, labda kumwacha sasa aweze kutembea mwenyewe. Lakini tunafahamu muziki umekuwa ni gharama sana kuweza kuendesha. Je, Lavalava ataweza kukiz, kushuti video, kuingia studio, kuvaa na vitu kama hivyo? Kwa sababu ni gharama sana. Tunafahamu ni lebo kubwa ambayo inataka vitu ambavyo vinakuwa na quality, video kali, ngoma kali na vitu kama hivyo. Kwa hivyo huenda hii inatajwa kuwa ni sababu kwamba kwa hivi sasa WCB hawataki tena kuendelea kuingia gharama kwa msanii Lavalava, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye harudishi hata robo ya kile ambacho kimekuwa kikitumika kwa ajili ya kazi zake za kimuziki. Bwana, hiyo ndio sababu ya Lavalava kujitoa ama kutaka kujitoa WCB pamoja na ukimya wake wote. Asante sana. Kama bado huja subscribe, unaweza kubonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele tuweze kwenda sawa. Hii ni Saduka TV, kazi na burudani, habari zote, siasa, burudani, hard news mpaka udaku utaweza kuzipata hapa ndani ya Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani.
Oh yes.